Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akaanza kuwafundisha. Hichi ndicho kichwa cha habari cha tafakari yetu. Bwana Yesu yupo tayari kuwahudumia hata wale wasio na mchungaji. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa tayari kuacha yote, kuacha hata muda wake wa faragha ili kuhurumia na kufundisha. Yesu hakutazama bila kuguswa na kuona huruma. Tumwombe Mungu ili na macho yetu pia yaige alichokifanya Yesu. Yesu hupatikana na wote wanaomtafuta. Nawe ufunge safari umfuate Bwana Yesu. Yeye atakuhurumia na kukufundisha ukweli wote. Lakini pia nawe uwe kama Bwana Yesu, ili wale ambao wanakutafuta wapate msaada kutoka kwako, wakupate. Katika somo la kwanza, Mfalme Solomoni ameanza vyema utawala wake kwa sala na kuomba hekima ya kuongoza vyema. Hiki ndicho kinachopaswa kufanywa na kila mtawala. Kabla hajafanya chochote, aanze na Mungu, aombe hekima ya kimungu, kwa sababu kuongoza wanadamu sio kitu kirahisi, ni kitu kigumu sana. Naongoza watu ambao wana mawazo tofauti tofauti. Usipokuwa makini, unaweza kuishia kuwa na hasira na kuwateketeza wote, kitu ambacho itakuwa ni upumbavu wa hali ya juu, itakuwa ni ujinga wa hali ya juu. Lazima uwe kama Solomoni, uombe hekima ili Mungu akupe hekima na busara ya kuweza kuwaongoza watu vizuri. Solomoni alifanya vyema, kwani mwanadamu mwenzako ndiye kiumbe atakayehitaji hekima kuu zaidi katika kumuongoza kuliko hata viumbe vingine vyote. Swali la kujiuliza, je, Mfalme Solomoni alidumu hadi mwisho katika kumcha Bwana, katika kumtegemea Mungu? Hakudumu kwa bidii ile ile kama ile ya mwanzo. Wengi tunaanza na Mungu, lakini katikati hapo tunapumbazika na kuishia kwenye dhambi. Jitahidi kila unachokianza kianze na Mungu, kiishi na Mungu na kimalizie na Mungu. Mara nyingi mwanzoni tunaanza na Mungu, lakini ni wachache wenye kumaliza na Mungu. Hii itatokea ikiwa tutaacha kukumbuka kwamba maisha yetu yanahitaji yawe bidii kama mwanzo. Kila siku bidii kama mwanzo. Unakumbuka ulipofunga ndoa? Bidii kama mwanzo. Kama pale mwanzo ulipokuwa una moyo na furaha ya kutaka kukaa na mwenzako, bidii kama mwanzo. Kama mimi nilipopata upadri mwanzoni nilipokuwa na furaha, watu wanashangilia, unabariki watu, unajisikia furaha ya kuadhimisha misa, bidii kama mwanzo. Kila alianza chochote, iwe ni kazi, kama ulivyoanza kwa furaha, bidii kama mwanzo. Ukiishi maisha namna hii ya bidii kama mwanzo, utafanya mengi na hakika utajikuta ukijua kwamba aliyekusaidia kufikia lengo ni Bwana. Kwa hiyo unapaswa uendelee na Bwana mpaka mwisho. Ndugu zangu, tumuombe Mungu ayalinde maisha yetu ili tuweze kujitahidi, tuweze kuwa watu wema wa kuendelea kuwaongoza wenzetu kwa hekima, kuongoza familia zetu kwa hekima na kuishi na wanadamu wenzetu kwa hekima. Kama Solomoni alivyoomba hekima kutoka kwa Mungu, basi na sisi tuombe hekima iweze kutuongoza. Na kutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na kukumbusha Asali Mubashara, shajara yetu ya kila mwaka ipo, basi jipatie nakala yako. Nimeandika namba ya simu ipo, utaona, utaipiga. Ikiwa uko eneo lolote vile, utampigia simu, atakutumia popote, mtaelewana, basi atakutumia popote ulipo Tanzania, itakufuata. Siku njema, Mungu akubariki sana, kila la heri.